Alipoimba kipindi kile mimi sikuelewa, nilijua tu anaimba, kumbe ni Mungu anafikisha message kwa Watanzania. Big up sana dadangu Rose Muhando pale alipotembelewa na Roho wa Mungu akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo, mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa. Hey, achia studio. Hey, hey, hey. Oh, hey. Wako wapi wanaoweza kupunga mikono? Hey, hey.
Jamani, mateso haya mpaka lini? Mama, ukiwa huru mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa. Sisi watu wenyewe tumekuwa ombaomba, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Taka usitake, lazima uachie. Tumechoka. Achia baraka zetu kwa jina la Yesu.
Dada yangu Rose Muhando aliona jioni moja ya kupunga jua, alitembelewa na Roho wa Mungu akaimba, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo, mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa.
Mzee, huwa unamaanisha nini? Yaani unapoanzia na hiki kionjo, huwa unamaanisha nini?
Maana kubwa sijajua yeye aliyetunga wimbo huu kwamba yeye alikusudia nini, lakini mimi ninapousikiliza naona kama vile amebeba mawazo hasa ya kwangu na kwa Watanzania wote. Ukisikiliza mashairi ya huo wimbo, anasema kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa kama wageni, tunaishi kwa mashaka mithili ya swala porini, lakini tupo nyumbani kwetu, hatuko ukimbizini. Kwa hiyo ninajaribu kuhusanisha na nchi yetu ilivyo kwa sasa.
Kwa maana ya kwamba kwenye unahusianisha yani kivipi yani? Yani ukisema tunaishi kwa mashaka na nini?
Nchi yetu ilivyo kwa sasa, unaona hasa sisi tunaoamini siasa za upande wa pili tunaonekana tena sio Watanzania. Huwezi kuwa na uhuru wa kutembea unapomwona askari mbele, unajaa hofu, ukigongewa usiku nyumbani kwako, hata kama ni jirani yako ana shida, lakini moyo unakuwa mzito kuamka. Na huu wimbo, ndugu mwandishi, niliuimba kwa kukariri maneno ya Rose nilipokuwa kwenye mkutano mmoja huko Kavuu, eneo moja wanaita maji moto. Kwa nini nilikumbuka hili? Nilipita sehemu moja ambako ilinipa kumbukumbu ambayo kwa kweli nilitoa machozi. Ilikuwa siri yangu, nilitoa machozi nilipofika kwenye daraja ambayo niliambiwa kwamba hapa ndipo alipotupwa Sativa. Moyo wangu uliumia sana. Mtanzania mwenzetu kwenye nchi huru, lakini anafanyiwa hivyo, utajiuliza amefanya nini? Ndio maana ilinijia hisia hizo, na siku nikikutana na Rose Muhando, kwa kweli hata nisipoonana naye nitampa maua yake kwa namna alivyoimba. Kipindi kile naimba mimi sikuelewa sana, lakini kwa sasa naelewa kwa nini aliimba hivi.
Kwa ndio iko hivyo ndugu mwandishi.
Kwamba unaelewa kwamba aliimba kwa sababu ya haya au aliimba kwa maana ya kumtukuza Mungu kama unavyosikika wimbo wenyewe?
Yeye aliimba kwa lengo la kumwimbia Mungu, lakini Mungu anapotaka kufikisha message kwa watu wake hajawahi kukwama. Anapitisha message kwa njia mbalimbali. Anaweza wewe hapo ulipo akakufanya ufanye jambo, kumbe anakusudia kufikisha message kwa watu wake. Mungu hashindwi. Amewahi kumtumia punda kuongea na watu. Mungu amewahi kutumia kichaka kinachowaka moto kuongea na mtu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufikisha ujumbe, haijalishi wewe wakati huo unafikiria nini, atafikisha tu message.
Sawa. Mzee wangu amekuwa mzoefu kwa maana ya kwa siasa, hasa sasa siasa za nchi yetu, na sasa upo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pengine labda mtu anatamani kujua ni mara ya kwanza ilikuwa ni lini ulipojiunga na chama hicho?
Naam. Naam. Ni muda mrefu kidogo. Kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi, ninavyojaribu kukumbuka ilikuwa ni mwaka 2008 kama nitakuwa sahihi. Kama sio 2008 basi na 7
Ndio mwaka ambao ulijiunga na Chadema.
nimejiunga na Chadema. Kwa hiyo
Kipindi chote hicho cha nyuma ambapo kabla ya hapo ulikuwa chama gani?
nyuma kule zaidi ilikuwa CCM.
Ulikuwa CCM.
Na mfumo wa nchi hii ndio ulionifanya niwe CCM. Sikuenda CCM kwamba nilipanga.
Kwa nini? Ilikuwaje?
Mfumo ulikuwa ni lazima uingie CCM kwa sababu okay, kwa maana hii, kwa mfano mimi nilijaribu kuomba kuingia jeshini na nilifanikiwa.
Kwa namna ipi mzee wangu?
Sasa moja ya sifa
Kwa hapa tunaongea na mtu ambaye aliingia jeshini au ni mstaafu au ni nini?
hapana, sio mstaafu na sikufanya ile kazi kiukweli, sikuifanya ile kazi kwa sababu hii nitakwambia.
Ndio.
Nilipokuwa nikiomba nafasi zile, moja ya masharti ilikuwa ni lazima uwe mwanachama wa umoja wa vijana wa CCM, UVCCM.
Wa CCM.
Kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo nilijikuta mimi nimeomba, nimeapply, lakini nimekubaliwa, lakini moja ya vitu ambavyo natakiwa niwe navyo ni kadi ya umoja wa vijana wa CCM.
Kukalazimika uwe nayo.
Kwa hiyo nikajikuta naingia CCM, si kwa sababu naihitaji CCM, ila ni kwa sababu nahitaji ajira niliyokuwa nikiitaka ya jeshi la wananchi.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo ilikuwa mwaka gani labda kwa kumbukumbu zako?
Ni nyuma zaidi, ilikuwa mwaka 87.
87. 1987.
1987, kama sio 87, 86, miaka miwili hiyo baada tu ya kuhitimu darasa la saba.
Kwa hiyo ukajikuta wakati unaomba hizo ajira upande huo ikakulazimu uwe na kadi ya CCM.
Kadi ya CCM.
Sasa nini kilisababisha haukuenda huko ambako ulikuwa unafikiria kwenda na ukajikuta bado unabaki kwenye chama? Kwa nini usingeondoka sasa?
Kuna kitu kidogo nijichanganya wakati nasubiria ile nani, wakati nausubiria sasa wa kwenda kujiunga, kuna ndugu yangu mwingine akaniambia nafasi ya kwenda magereza imepatikana. Nikatoka kwenda magereza. Nilipofika magereza, mimi chaguo langu ilikuwa ni jeshi la wananchi. Sasa nilipofika magereza nikaletewa taarifa, nafasi zile tayari zimeshatoka na wewe huko. Kwa hiyo nikaiacha magereza kwa sababu mimi chaguo langu ilikuwa ni JW.
Ukaiacha magereza sasa. Ni JW.
Kwa hiyo nikatoka kwenda, lakini siku ya siku ambayo natakiwa niondoke, kuna uzembe ulifanyika kwa baada nikaachwa. Kwa baada ya kuachwa ile hasira ikanipanda, basi nikazira moja kwa moja, sikwenda magereza, sikwenda JW.
Sasa ilikuwaje? Uliachwa na nini?
Niliambiwa mtaondoka saa 6 kwenye kituo cha ambacho tunatakiwa kuondokea, tena eneo la ile la CCM pale pale Tukuyu mjini.
Sasa nimefika mimi pale kabla ili niwasubirie wao pale, kumbe wao wamewahi kuondoka na wanaondoka, mimi nipo najua, si wamesema saa 6.
Ehe.
Mimi naiona Land Rover pale imekuja nabeba watu, nikajua wana shughuli zao. Kuja kuenda nakuta wanashtuka, ala, jamani tumemsahau mtu mmoja. Jamani, mbona mliniambia saa 6 na hii saa 5? Wanasema bwana, ni kweli kulikuwa na mabadiliko. Lakini kumbuka nimesema miaka ya 80 usafiri haukuwa kama ilivyo hivi. Ili uondoke kutoka Tukuyu ni lazima usubirie miaka ile usafiri wa railway. Sasa wenzako wameshaondoka, unaondokeje? Basi mabasi yapo mawili, sijui Karanja na nani pale. Kwa hiyo inatakiwa tena uanze kusubiria kule jeshini, hawakusubiri wewe, gari imeshaondoka. Kwa mimi nikazira kwa hasira, nikaamua kuacha. Kwa hiyo harakati zangu zikaishia hapo,
Harakati za kujiunga na jeshi zikawa zimeisha.
zikaishia hapo. Kwa hiyo sikugusa kambini, maisha mengine yakaendelea.
Baada hapo maisha mengine yakaendelea. Tu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 1900 2008, okay.
2008.
Nini hasa kilikuvutia wakati huko CCM ukaamua kujiunga na Chadema? Nini kilikuvutia hasa?
Labda nitataja vichache tu, lakini vilivyonivutia ni vingi sana, lakini nitataja mambo machache tu kwamba niliona Chadema kile wanacho, kabla hapo sijaingia hapo, kile wanachokizungumza na namna wanavyoishi wana Chadema, niliona utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Wanazungumza kwa mustakabali wa nchi hii. Sasa na mimi umri wangu umekwenda, najua maisha tulivyokuwa tukiishi zamani enzi za Nyerere na sasa hivi. Kwa nikijaribu kukompea nikakuta ni kweli hawa ndio wanaoongea tulikotoka, kwamba maisha yanaweza yakawa. Ndugu mwandishi, mimi nimesoma kipindi hicho shuleni, ukiandika daftari likaisha, unapeleka kwa mwalimu wako ukumuonyesha daftari limeisha,
Ah. Alafu yeye
anaichukua anatia kama alama kidogo, kama anaichana katikati daftari lote hivi kidogo, kwamba nimefika ofisini kwake, alafu anakukabidhi daftari lingine, unaendelea na masomo. Unaenda hospitalini unatibiwa bure, chakula bure, kila Jumamosi na Jumapili lazima mle wali nyama hospitalini hapo, hospitalini.
Shuleni, hospitalini, okay.
Sasa Chadema ndicho anachozungumza kwamba tukichukua nchi hii tunaweza tukafanya hayo. Mbona kuna wengine wamefanya, mbona Nyerere aliweza? Nakumbuka Nyerere anafanya mambo hayo kipindi kile, hajaruhusu madini yetu yachimbwe, hazina zipo, lakini bado nchi iliweza kuwa na uwezo wa kumsomesha mtoto bure. Leo migodi inachimbwa, mbuga zinauzwa, misitu inavunwa, lakini bado unatakiwa ujisomeshe mwenyewe. Mzazi usomeshe, na ukisomesha mtoto wako anasema akajiajiri. Wakati kipindi kile unasoma unajua tu ajira iko mbele yangu. Kama nilivyokueleza hata mara ya kwanza kwamba mimi nimemaliza kipindi kile shule, ajira zipo, watu wanatafuta kwenda jeshini. Sasa hivi ili kupata nafasi hizo bila refari hupati. Ndio dunia ilipofika. Sasa Chadema nikakuta wananisemea mengi
Chadema wakawa wanazungumza mengi kuhusiana na hili.
mengi, wananisemea na yamenikuta mpaka sasa hivi. Mimi nina watoto nimesomesha, nina watoto waliofika elimu ya juu chuo kikuu watatu, niko nao nyumbani, wataenda wapi? Sasa Chadema inayasema haya kwamba hatuwezi kuendesha nchi namna hii, nikakuta hiki ni chama
Kwa kumbe Chadema haijaanza kuzungumza leo wala juzi haya mambo.
imeanza muda mrefu, na hata hivi tunalalamika kwenye nchi hii, bado isingekuwepo Chadema ingekuwa ngumu zaidi.
Kwa Chadema inasaidia kwa namna moja.
Inasaidia tunapolalamika, tunapopiga kelele Chadema pamoja na jeuri na kiburi ya watawala wa chama hiki, lakini bado kuna mambo anayafanyia kazi, yapo mambo anayafanyia kazi.
Lakini wanasema nyewe Chadema kazi yenu ni kulalamika.
Sasa kwa nini tusilalamike kama hatutendewi haki? Kwa nini tusilalamike? Hawakosei wanaposema kazi yetu sisi ni kulalamika. Ni kweli tunalalamika,
Ni tukio gani la kisiasa ambalo huwezi kulisahau maisha yako yote tangu umejiunga labda na upinzani?
Yapo mengi lakini hili sitalisahau. Uchaguzi wa mwaka 2015.
Uchaguzi wa mwaka 2015.
Hili mpaka naingia kaburini siwezi kulisahau, sababu uchaguzi ule umefanyika mimi nikiwa mwenyekiti wa chama kwenye jimbo langu, jimbo la Rungwe.
Jimbo gani? Rungwe.
Ya, nilikuwa mwenyekiti.
Okay.
Tuliendesha kampeni zile kwa ustadi mkubwa sana. Mgombea wangu na chama chini yangu tulijipanga vizuri sana. Tulimuendesha yule tajiri aliyekuwa tunagombea naye wa CCM
Wakati huo aligombea nani 2015?
na 2015 upande gani sasa?
Ubunge.
Wa upande wa Chadema aligombea John David Mwambigija.
Kwa maana kwenye jimbo lako, kwa upande wako wa chama chako. Mwamigiji. Okay.
Aligombea. Afu upande wa CCM akasimama SH Amoni.
Nani?
SH Amoni maarufu kwa jina la Sauli.
Sauli, okay.
Tulimpelekea moto ambao hawezi kusahau hata yeye. Tulimpelekea moto ambao kwa kweli mpaka siku ya mwisho tunapiga mahesabu pale, tumemwacha mbali mbali kabisa, zaidi ya kura 1500, zaidi ya hapo tumemzidi. Lakini chama hiki tawala hakikumtangaza mshindi, wakakubaliana wamtangaze nani. Sasa hilo ndio ambayo mimi siji kulisahau hilo tukio maisha yangu yote, kwa sababu pia hilo tukio lilipelekea nikae ndani.
Maisha yako yote ya kisiasa. Kwa maana kukamatwa na jeshi la polisi.
Nilikamatwa, wamekuja maaskari nyumbani, pikapu mbili, kila pikapu imebeba maaskari wasiopungua 15, wananifuata mimi.
Wanakutafuta wewe.
Nikachukuliwa kama vile jambazi, gari nakimbia inanipeleka mimi kituoni. Afu nafika kituoni naambiwa kwamba kumbe wamepewa maelekezo kwamba nikifika pale nipigwe, niteswe. Sasa wale wakaona mimi sina hatia. Haya maelekezo mengi, wakati mwingine polisi hatunawachukia, lakini wakati mwingine wanashtukaga na wao. Kumbe wamepewa maelekezo nipigwe. Polisi walikataa. Baadaye nikapelekwa magereza, maana polisi pale hutakiwi kukaa. Baadaye nikapelekwa magereza, nako walipewa maelekezo kwamba watu wanaokuja huyo mtu ateswe sana. Na nakumbuka kipindi hicho uchaguzi wa mwaka 2015 vijana wengi sana pale Rungwe walikamatwa, Tukuyu pale. Wengi sana, gereza lilifurika. Sasa nilipoingia mimi nilikuwa mtu wa mwisho. Nilipoingia mle gereza zima lilizizima kunishangilia. Mpaka niliitwa na mkuu wa gereza kuniuliza, we ni nani? Gerezani tunakataza kelele, lakini mahabusu wafungwa wanakushangilia unavyoingia. Niliitwa kwenye ofisi yake, nikamwambia mimi ndo mwenyekiti wa jimbo hili wa Chadema. Kaniuliza, basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ule uchaguzi mwandishi, siji kusahau. Siji kusahau kwa sababu umenipeleka gerezani bila kosa, lakini nimepokwa chama changu ushindi wa wazi kabisa. Wa wazi, wanaongea, mkurugenzi anaongea na Sauli, nasikia kwa masikio yangu. Mkurugenzi yule mama siji kumsahau yule. Namsikia anaongea, anasema kaka, tumeshindwa, hakuna namna, tumeshindwa. Anamwambia Sauli. Sauli anasema okay, kama mmeshindwa tumia njia yoyote basi, mimi silazimishi, rudisheni changu. Akatoka basi.
Rudisheni changu.
Akawa anatoka nje. Mama alinama ijifikiria, baadaye akawa anatangaza kumtangaza yeye kuwa mshindi. Na ndio maana hata uchaguzi ule hakuna hata mwana CCM aliyeshangilia kushinda kwa Sauli.
Na akawa mbunge.
Akawa mbunge miaka 5 akamaliza, lakini auaye kwa upanga atakufa kwa upanga.
Akamaliza miaka yake mitano.
Uchaguzi uliofuata na yeye alishinda, akaondolewa kwenye chama chake kwenye kura za maoni.
Kwenye kura za maoni.
Kwa mshindi wa kwanza akaondolewa, akapewa mshindi wa tatu ambaye ndiye mbunge aliyepo mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwantondo.
Unajivunia mafanikio gani makubwa ndani ya chama chako?
Kwa ngazi ipi labda?
Kwa ngazi ya eneo lako labda.
Okay, kwa ngazi ya eneo langu Nilifanya kazi ya kutukuka sana. Niliingia tukiwa kwenye halmashauri ile tulikuwa na madiwani watatu. Lakini nilipoingia uchaguzi wa 2015 pamoja na kuporwa ubunge, nilipata madiwani wa kutosha kabisa 15.
Mwaka gani ulimaliza hiyo nafasi yako ya uongozi?
Nitumikia kwa kipindi kimoja, miaka 5, toka 2014 mpaka 2019.
Kwa maana ya miaka 5, ambapo mwisho ilikuwa ni 19. Wakakubadili wengine.
Wakanibadili.
Unaona utofauti upi kati ya wewe na wale ambao walikubadili wewe?
Utofauti uko katika namna mbili. Moja, siasa zimebadilika, tulizofanya sisi na kipindi hiki ni tofauti sana. Kumbuka baada tu ya uchaguzi ule ndipo alipoingia Rais Magufuli.
Magufuli.
Sasa siasa pale zilibadilika, siwezi kuwalaumu viongozi waliopo, zilibadilika siasa. Aliendesha nchi kwa mkono wa chuma, we mwenyewe unajua. Toka hapo amefuata mwingine, unajua namna nchi inavyoendeshwa, mara wazuiwe mikutano, na mikutano ndio inayotafuta wanachama. Huwezi ukakisajili chama afu ukakifungia kabatini, haiwezekani. Kwa tofauti ni hiyo kwamba mimi nilifanya kwa kipindi kimoja, lakini rais aliyekuwepo kipindi kile Kikwete aliruhusu mikutano. Ndio yapo matatizo yakiwa yanatupitia, lakini mikutano tuliruhusiwa. Kwa hiyo mimi niliongoza chama kikiwa huru, tunapiga mikutano ya kutosha, na ndio maana kutoka madiwani watatu nikafikisha madiwani 15 na mbunge alishinda, lakini tulipolwa kwa nguvu ya bunduki. Tumezungukwa ndani ya chumba cha kutangazia matokeo na maaskari walioshika bunduki za moto, nani zenye risasi za moto.
Umesema siasa za wakati ule kwenye eneo lako zilikuwa tofauti. Na vipi mwenendo wa siasa sasa kwa maana ya kuanzia hapo mpaka hapa tulipo leo?
Na mpaka hapa tulipo, siasa ni ngumu.
Je, kuna maendeleo yoyote au kwa namna gani?
Siasa zimekuwa ngumu sana, kwa maana watawala hakuna anayeongoza kwa kulingana na nini anatakiwa afanye. Wameweka pembeni miongozo, wanaongozwa kwa kauli, maagizo kutoka juu, maagizo kutoka juu. Sasa imekuwa ngumu sana, wewe mwenyewe unaona jinsi wapinzani, vitu tunavyopitia, watu kutekwa, kuteswa, kupotezwa. Kwa hiyo siasa zimekuwa ngumu sana. Watu wanapenda mabadiliko, wanapenda sana. Unakuta mtu anakuja anasema, jamani tuko pamoja, jamani komaeni tuko pamoja. Kwa nini usijitokeze hadharani? Sawa, hapana baba, kama haya yaliyomkuta Jumbe juzi haya, hapana, endeleeni tu. Na sisi hatuwezi kuacha, tunajua ni wito, huenda Mungu pia akakumbuka kazi yetu na akatupunguzia madhambi siku ya hukumu, kwamba hakika mlifanya kazi ya kuwasaidia watu. Tunajua tunafanya kwenye kipindi kigumu, muda wowote unaweza ukapotezwa, maana kuna watu wanapokujia wewe wanatambulikana kwamba wewe hawajulikani. Kwa tunafanya siasa katika mazingira magumu sana sana.
Sawa, umekuwa kwenye siasa muda mrefu kama ulivyosema. Na kumekuwa na vizazi tofauti tofauti. Kuna kizazi cha mwaka fulani, kizazi cha mwaka fulani, kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaonaje uongozi wa vijana au unaonaje hizi nafasi za vijana kwenye kushika madaraka ndani na nje pia ya vyama vya siasa?
Kwetu sisi Chadema vijana wako vizuri sana, wote waliobahatika kushika nafasi wako vizuri sana, na wewe kama mwandishi utakuwa unajua akina Pambalu wao ni namna gani wanapambana, lakini hamwezi wote mkawa sawa, haiwezekani. Kwenye chama chetu wanajitahidi, wanafanya kazi, ingawa upande wa serikali wale wanaoaminiwa vijana mara nyingi wamekuwa wakiboronga. Wakati mwingine hata vijana wasipopewa madaraka makubwa, mimi silaumu,
Kwa hiyo unaungana na vijana kuto kupewa madaraka makubwa
kwenye chama hiki kilichopo kinachotawala, hiki chama ambacho hakina mwelekeo, naungana wasipewe vijana.
Kwa hiyo kwenu Chadema ni sahihi, uko vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
CCM wakiwapa madaraka vijana sio sawa sawa.
Sio sawa sawa. Unajua kwa nini? Vijana wa Chadema anapopata uongozi anajipambania kupata uongozi, na mnaona kweli huyu ana mwelekeo, ana uwezo, ana elimu, amekomaa kiuongozi na hawajatuangusha. Lakini upande wa pili wanapewa uongozi kwa sababu ya uchawa, kwa sababu wewe unajua sana namna ya kumsifia kiongozi, basi apewa maelekezo, mpeni nafasi.
Unathibitishaje kwenye hilo?
Liko wazi, liko wazi sehemu nyingi, hata kwenye uteuzi wa viongozi. Nenda pale jimbo la nane, bwana mdogo Zitto. Zitto ni icon ya nchi hii,
Ndio.
alafu unamshindanisha na nani pale ambaye anamwangusha Zitto mpaka anashindwa kupata ubunge?
Unataka kusemaje mzee wangu?
Weka tu kwenye mizani ya mbunge aliyepo pale na Zitto, weka kwenye mizani.
2025 kulikuwa na watu wawili, kama walikuwa watatu mimi sijui, lakini wakubwa ambao ninawajua ni Zitto Kabwe pamoja na Baba Levo.
Na
Sasa ukisema Zitto ni mtu mkubwa hawezi akashindanishwa, hili kivipi?
Liko wazi, yani anachokisema Baba Levo kwa namna toka umemfahamu anachokisema, na amewahi kutoka kwenye media akijisifia kwamba yeye kazi ya uchawa hawezi kuacha, hataacha.
Na amesema hataacha.
Sasa huyo mwenye kufikiria namna tu ya kusifia watu nini, ndo huyo mwenye fikra pana kwamba alimwangusha Zitto, inaingia akilini.
Lakini sasa hizi anasema yeye ni chawa wa Chama cha Mapinduzi na Rais Samia.
Ndo shida ni uchawa, yani kuwa upande wa
Kwa hiyo unataka kusema kwamba amekuwa mbunge kwa sababu ya hicho
naam, liko wazi
na sio kwamba wananchi walimpigia kura akachaguliwa.
wapi basi amempa ubunge. Yani wale watu sio watu wa Kigoma, sio wajinga, hawawezi kumwangusha Zitto wampe Baba Levo, haingii akilini.
Lakini nimeshuhudia kwenye mikutano yake Baba Levo akiwa anazungumza na wananchi. Umeona idadi ya watu ambao wanajitokeza.
Sasa ili uamini hili ninalolisema, fuatilia mikutano ya Chadema, waulize waliopo pale kwenye mkutano ni wananchi wa pale na wengine wamejitolea kwa nauli zao, na waona wakati wa kule mikutano ya CCM anaenda kubeba wana vyuo, wanaenda kuita wanamuziki, njoeni huku nyie jamani, tuna mkutano, wanalipwa. Watu wanaenda kusikiliza na kuangalia muziki, sio kumsikiliza yule.
Kwa hiyo unachotaka kusema, hoja ya msingi hapo ni kwamba watu hawapaswi kuwa machawa. Ndio unachotaka kumaanisha hapo.
Ndio maana
Kwa hiyo ukiwa chawa unapewa na sio kwamba uwezo wako.
ujifiatua akili. Maana pia uchawa sio kila mtu anaweza, ni kujitoa ufahamu kwamba wewe, yani mtu akikohoa umsifie, umekohoa vizuri bosi, yani namna ulivyokohoa ile imependeza sana. Yani unasifia kila kitu, akifanya hivi, mvua ikinyesha tunamshukuru mvua imenyesha, tunamshukuru kiongozi kwa sababu mvua imenyesha.
Mzee wangu, tukiachana na hilo, wewe binafsi tangu mwaka 2008 mpaka leo tulipo hapa, unaonaje ushiriki wa vijana kwenye haya masuala ya kisiasa?
Naam. Ushiriki wa vijana kwa upande wa chama mimi naona ni mkubwa, ni mkubwa, lakini zaidi sana vijana ndani ya chama changu.
Upande wa chama kwa maana ya Chadema?
Huko kwingine sikujui kwa sababu wameenda kule, na mimi baadhi niliwaambia kuna watu wanaenda, vipi wewe kwa elimu ulionayo na unakuwa chama hiki chama chao hiki? Anasema baba, walituambia eti tukiwa kwenye chama hiki tutapewa ajira. Nikasema sawa basi, subiria hizo ajira. Nina kijana mmoja mtoto wa binamu yangu sasa hivi ana miaka 10.
15, imefika 15 toka amehitimu chuo kikuu na yuko CCM. Sasa juzi nikaa namtania, anasema vipi na CCM yako hiyo bado tu ile ahadi? Anasema baba, sina neno sasa hivi kupingana na wewe.
Hana neno.
Amekubali kwamba kwa hiyo watu wako kule sio kwa sababu wanakipenda kile chama, wengine wameingia kwa sababu ya kudanganywa, kupewa ahadi zisizotekelezeka. Wanaishi kwa matumaini kwamba huenda miaka inasonga.
Na vipi kwa ushiriki kwenye masuala ya kisiasa hususan ya nchi nzima, labda tuseme uchaguzi pamoja na mambo mengine?
Kwa upande wa vijana, wameanza kukata tamaa.
Yes, upande wa vijana
Vijana wameanza kukata tamaa, hawashiriki vizuri kwa sababu wanaona wanachochagua sicho kinachotangazwa. Wamekata tamaa na wamekataa kushiriki tena chaguzi, na hilo wamelithibitisha Oktoba 29. Vijana hawakupiga kura, hawakupiga kura. Mimi nina mdogo wangu mmoja ni mwalimu, alikuja baada ya uchaguzi ule, alikuja anasema, kaka, nataka niseme kwako uone kama litakuja kujitokeza. Siji kurudia tena kwenda kusimamia kwenye vituo vya kupigia kura. Nikamuuliza kuna nini? Anasema kituo changu nilichokuwepo wapiga kura walipiga watano. Ehe. Baada ya kumwelekeza mkurugenzi kwamba watu hawaji, akatuambia hamkwenda kusimamia wapiga kura, anzeni nyie kupiga hizo kura. Anasema tulichukua makaratasi yale tukaanza kuyatia tiki, lakini walioenda kupiga kura watano. Kila mtu kimuuliza anasema hapana, huyu ni upuzi, hatuwezi kupiga kura, tunamchagua huyu, anatangazwa huyu. Na ndio maana Oktoba 29 vijana walijaribu kutaka kuondoa mfumo huu mbovu, wakati mwingine waovu. Hata Biblia yangu mzee Daudi aliwahi kujiuliza, anasema Mungu, mbona waovu wanazidi kunawiri? Mambo yanafika sehemu yanaumiza, unajiuliza hivi Mungu haoni mpaka namsaidia huyu muovu atawale? Lakini Biblia ishasema, na kuna sehemu moja inasema mtu muovu atawalapo watu huugua, bali wenye haki wakiwa na amri taifa hustawi.
unafikiri njia ambayo walikuwa wanafikiri kuitumia hao vijana ilikuwa ni njia sahihi?
Kwangu mimi ile njia walikuwa sahihi mno.
Kwa nini?
Huko msemo mmoja, yani walikuwa sahihi kwa sababu njia za kawaida haiwezekani katika nchi hii. Kwa wale walitaka waonyeshe hisia zao kwamba haturidhishwi na hiki, na huenda wangefanikiwa. Tungekuwa na watu ambao wanaipenda nchi hii. Kwa mfano hata jeshi wangetokea tu hapa Tanzania, akina Traore wakawepo, akina Traore wawili watatu, hii nchi ilitakiwa sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Wawepo tu kama watu wanaopenda taifa, maskari wanaopenda nchi yao, sio kumpenda mtu. Wanaopenda watu wataendelea kutetea huu mfumo, unawanufaisha sana, ingawa nchi tunaiangamiza.
Kuna vijana gani kuna vijana gani viongozi ambao unawaona kwa sasa unafikiri hawa wanaweza wakafaa kuliongoza taifa kwa siku zijazo?
Najaribu kumfuatilia, sijafika, lakini anaonekana kama na mwelekeo hivi.
Nani?
Waziri hii wizara mpya ya vijana hii, nimemfuatilia hata kabla hajawa mbunge, hata nachokiongea inaonyesha, kwa sababu kinywa hunena ya ujazayo moyo. Sasa anachokiongea yule kinaonyesha kwamba huyu anaiwazia mema nchi, ila itampa shida wanaomzunguka. Unapotetea vijana, umetetea ndio umefanikiwa, wewe ni waziri, umetoa mikopo. Sasa kule chini Mikopo ile wanachukua wengine tena, sio wale vijana. Inaunda vikundi hewa, wanachukua hela zinapotea hivi hivi. Kwa hiyo ni shida, ila yule angepata watu sahihi, kwa maneno ninayomsikia akiongea ni kama anaweza. Huyo nimemwona kwa mbali ni kama anaweza hivi, ingawa na yeye mfumo utambadilisha tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema wapinzani au upinzani umeshindwa kuleta mabadiliko ambayo wanayatarajia, na wamekuwa wakigusa hasa maeneo ambayo wanasema kwa nini ninyi kama wapinzani msingeungana na kuwa kitu kimoja ili muonyeshe wananchi kwamba na ninyi kumbe mnaweza, na wao pia waungane na ninyi mwe kitu kimoja, alafu pigani.
Yani vyama vya upinzani viungane.
Yes, yani ninyi wapinzani wote muungane mwe kitu kimoja, na wanasema kwamba inawezekana mngekuwa kitu kimoja mngefanikiwa hata kwenye haya ambayo mnayapigania ikiwemo katiba mpya.
Si hukumu mawazo yao, lakini ni jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezekani kuungana pamoja.
Kuungana haiwezekani kwa sababu wewe unaona kuna vyama ambavyo ni CCMB wazi tu vinaonekana, hii CCMB, hiki ni chama cha upinzani.
Kwa nini? Kwa nini? Kitu gani kinaonyesha?
Okay. Mfumo uliopo
Kwa sababu mfanano wa wewe lazima kuna vitu ambavyo wewe unavyo na wale wanavyo, ndio tunasema hawa wanafanana, ni kitu kimoja. Ni vitu gani vinaonyesha kwamba hiki chama ni CCMB na hii ni CCM yenyewe, hii ni CCMB? Vitu gani?
Mfumo uliopo, sheria zilizopo, kanuni zilizopo za kuongoza kipindi cha kampeni, uchaguzi mpaka kumtangaza mshindi, kwa namna ilivyo ni ngumu mpinzani kushinda kwa utaratibu mzuri, ni ngumu. Sasa wewe wa upinzani unaposema turekebishe, tunahitaji katiba mpya, alafu mwingine anasema hapana, inatosha hiyo hiyo, tafasiri yake nini? Ni kwamba inatosha ili aendelee kuwa mpinzani milele.
Sio kwamba inatosha peke yake. Wao kwa nilivyofuatilia mimi wanasema ili uweze kupata haya mabadiliko ambayo nayataka lazima uwe ndani ya mfumo na uweze kutoa mawazo yako, uweze huu mfumo ili uweze kufanya, uweze kubadilika.
Naam. Kubadilika.
Wanasema kwamba huwezi ukadai mabadiliko alafu upo nje ya mfumo unaopaswa kubadilisha mabadiliko.
Sasa kumbe hapo mwandishi umenisaidia, ndio utajua sasa kwamba wao ni wale wale, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba ili ubadilishe mfumo huo ndani ya ule mfumo.
Ndio.
Sasa haiwezekani sisi sote tukawa chama kimoja, na mabadiliko haya yatafanyika tu. Nikwambie, safari hii tunakwenda kubadilisha katiba, watake wasitake, tunakwenda kubadilisha. Sisi kama chama tumekaa muda mrefu, tumekaa muda mrefu sana kama upinzani, tumechoka. Safari hii tunahitaji katiba mpya ambayo itamsaidia kila mmoja. Hivi wewe unakubalika, kiongozi unakubalika, umeshinda kwa 98%, unaogopa nini kubadili katiba? Kwamba iwe wazi kabisa, katiba huru. Unaogopa nini? Umeshinda kwa 98%, wewe si una watu, unaogopa nini? Kwa kuungana ni ngumu. Wale wametengeneza vyama vya mfukoni ambavyo wanajua hivi hawa wakigoma tutawadanganya, mataifa ya nje tutayadanganya kwamba ni fulani tu alikataa, vyama vingine vimekubali. Sasa matokeo yake ndo hayo nayaona, nchi fadhili, mabunge ya Ulaya wanaanza kuijadili Tanzania kwa mabaya yanayofanyika. Ni kwa sababu tu hawawezi kumwambia mtawala kwamba bwana, umekosea mtawala, hiyo nguo wala haijakukaa vizuri. Kila nguo atakayotoka nayo ni kwamba umependeza, umependeza. Sasa iko siku moja mtajikuta ametoka na skin tight, mtashindwa kumwambia, afu Kwa sababu tu wale wakimwambia bwana badilisha nguo, mnaona wanampinga. Safari hii tumekuja na kampeni katiba mpya, katiba mpya na free Lissu itafanyika. Sasa kama wanataka kujua hawa watu mbona hawana silaha, tutawazuia, wasubirie wagome kubadilisha katiba afu waone nini kitatokea kwenye nchi. Watu wamechoka, ndugu mwandishi, watu wamechoka sana. Watu wamechoka kuona kiongozi anaenda kutembelea wananchi, anaenda na gari ya milioni 800, gari ya kutembelea, alafu anakwenda kuhamasisha wananchi watoe hela kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Watanzania hawa sio mbumbumbu, wanajiuliza hivi, angenunua gari la milioni 100, hizo hela zingine milioni 700 zikatumika kununua madawati, isingewezekana? Misitu tunayo, hela tunazo, unachukua gari la milioni 800 kwenda kuchangisha shilingi 10,000 10,000, shilingi 20 20, watu wachange mnunue madawati. Huku umepanda gari la milioni 800, ni kitu tu chepesi kinaeleweka tu kwamba hapa una balance moja mbili, unakula leo wali kuku, leo umekula tena kuku roast, afu kesho mnapiga miayo, umeshindwaje kubalance kwamba hapana, ngoja hii hela tununue debe la mahindi, itatusaidia wiki nzima, debe la mahindi na maharage, kuliko kala wali kuku siku mbili alafu siku zingine unapiga miayo. Wewe una akili? Barabara mbovu, badala ya kuhangaikia kujenga barabara unahangaika kununua gari la gharama kubwa ambalo linapita hata kwenye barabara mbovu. Akili.
Ni makosa gani ambayo chama chako kimewahi kuyafanya makubwa wewe uliyaona binafsi kwamba hapa chama changu kimefanya makosa makubwa sana, kwa maana ya Chadema?
Toka nilipojiunga Chadema haiwezi kuwa sahihi kwa kila kitu, kila kitu iwe sahihi, hapana. Lazima kuna mambo madogo madogo ambayo mnaweza mkajikuta aidha mmekosea. Chama kama chama sijaona moja kwa moja, ila maneno ya baadhi ya viongozi kulaumu jambo. Hilo ndo nimewahi kuliona mtu analaumu, lakini
Mfano wa hao viongozi labda ambao uliona kabisa analaumu hili jambo lakini
kulaumu jambo Ni mambo mawili nimewahi kuyaona. Chama kilikuwa sahihi, ila baadhi ya viongozi waligawika.
Mfano.
Mfano ni Chadema tulipompokea Lowassa uchaguzi wa mwaka 2015,
Chama kilikuwa sahihi.
Hakikukosea chama, ila baadhi ya watu waliona chama ndani ya chama hicho hicho, baadhi ya viongozi wakasema, baadhi ya wanachama wakasema mmekosea, lakini chama hakikukosea. Unajua kwa nini?
Wewe mtazamo wako kwenye hilo ulikuwaje wakati huo?
Chama kilifanya utafiti, sio kama Chadema, kilitafuta vyombo vyenye uzoefu na kazi ya kufanya research. Ni nani anayekubalika Tanzania hii
Wakati wanampokea Lowassa sasa?
kabla ya Lowassa, ni nani anakubalika kwenye nchi? Haijalishi anatoka chama gani, ila tu mtu mwenye nguvu kwenye nchi hii ni nani? Sasa haya mambo ambapo nasema sasa kidogo chama kiliteleza kidogo, hakikwenda kutoa elimu kwa watu kwamba jamani, tumefanya hiki ndio maana tumempokea huyu.
Unalikumbuka lile tukio mzee?
Lipi?
Unalikumbuka hilo tukio la kumpokea huyo mtu?
Lowassa, naikumbuka vizuri.
Unajua lilichukua muda gani?
Ndani ya chama halikuchukua muda mrefu sana.
Research hizo walifanya saa ngapi?
Research ilifanyika kabla ya uchaguzi kufika.
Yeah, okay.
Kabla ya uchaguzi kufika.
Yeah.
Lowassa hakuwa na mpango wa kuja nani Chadema. Kuna mambo mawili yaliyoshinikiza Lowassa hame, ambayo
Kwa Chadema ilikuwa tayari imeshafanya utafiti wake, kwamba tuna fulani ndiye anayeweza akatufaa.
imefanya utafiti Watanzania asilimia kubwa wanamhitaji huyu bila kujali yuko wapi. Sawa. Sasa anayehitajika huyu Kwenye chama chake hawakumtaka. Wakati hao wamefanya research ndiye anayetakiwa, wakaona wamchukue atuvushe. Sasa baadhi ya watu hili walilipokea tofauti, wakaona chama kimekosea, na mimi nasema ni kweli, huenda kilikosea kwa sababu hakikwenda kutoa elimu kwamba ni kwa nini tumempokea na kumpa nafasi ya kupeperusha bendera. Hakikutoa elimu.
Unafikiri wangeeleweka?
Wangeeleweka kwa takwimu. Namba hazidanganya.
Sasa kuna faida yoyote ambayo wewe uliiona binafsi? Uliona faida yoyote ya kitaasisi ambayo ilipatikana?
Naam.
Kama
Ndicho kipindi ambacho tulipata wabunge wengi kuliko kipindi kingine. Ndicho kipindi ambacho tulipata madiwani wengi kuliko kipindi kingine. Kwa hiyo ujio wa Lowassa hatukupata hasara, tulipata faida, kwa sababu tulipata wabunge wa kutosha, tulipata madiwani wa kutosha. Alikuja kifaida sana.
Chadema haikushiriki uchaguzi ikisisitiza kuhusu mabadiliko ya kanuni pamoja na sheria za uchaguzi, ikaja na kampeni ya no reform no election.
No election.
Baadhi yenu, baadhi ya waliokuwa wanachama wenu wakahama,
Naam. Naam.
si ndio?
Naam.
Wakidai kwamba Chadema kuto kushiriki uchaguzi ndoto zao zinakufa. Wewe unaonaje kwenye ile kauli na kile kinachoendelea hadi sasa?
Walikuwa wavivu wa kufikiri. Waulize wale wote waliohama wakidhani kwamba ni kufisha ndoto. Kwa hiyo huko tunakoenda tunaenda kugombea. Waulize saizi ni nani anaona alichukua maamuzi sahihi? Wote wanajilaumu, wanajuta na wanatafuta nafasi tena namna ya kurudi. Hakuna ambaye anajipongeza kwamba la, nashukuru nilichukua maamuzi sahihi. Hakuna. Labda kama wewe kuna mmoja unamfahamu utaniambia. Kwa wale walikurupuka,
Wengine wamekuwa wabunge wengine sasa.
Wamekuwa wabunge wale ambao walikuwa kwenye vyama vile, kama nitakumbuka vizuri, lakini yule aliyetoka huku moja kwa moja kwenda kugombea, sina takwimu, utanikumbusha, ambaye alitoka Chadema akaenda kugombea akashinda, utanikumbusha kama yupo.
Wanarudi, wanaomba kurudi, wengine wanatangaza wazi kwamba tulifanya makosa kuhama Chadema. Wewe una maoni gani kuhusiana na hawa watu?
Wasichelewe, warudi, na tunawahitaji sana. Unajua, unapochukua hatua ya kwenda mbele unahitaji kupongezwa.
Kurudi kwao ni hatua ya kwenda mbele,
Ni hatua ya kwenda mbele, na ndio maana wanarudi. Alafu unapohoji mtu anaporudi, chama kinahitaji wanachama. Alafu mtu anakuja hapungui, anaongezeka kwenye idadi. Kama wanachama mlikuwa 1000, yeye anakuwa 1001. Alafu unaanza kuhoji, utakuwa mtu wa ajabu. Alafu ni nani anayerudi? Nikupe mfano ndugu mwandishi. Kwa mfano ni mseme kiongozi mmoja ambaye mimi ni shabiki wake sana. Yupo mchungaji Msigwa, aliondoka, sasa amerudi. Unaanzaje kuhoji? Baada ya kuchukua hatua ya kumpokea na kuanza kufanya naye kazi, unaanza kuhoji. Hiyo ni hofu. Labda kwa wale ambao wanaona kwamba labda huyu aliyekuja atachukua nafasi niliyokuwa nahitaji, lazima uwe na hofu. Lakini kwa mtu kama mimi ni sawa na shabiki wa mpira, unaanza kuhoji, jamani, Chama liondoka lienda Yanga, kwa nini tumpokee tena Simba? Unahoji uwezo wa Chama kurudi Simba, anafanya nini saizi Chama? Ni sawa na Msigwa na wengineo, kwamba unaanza kuhoji kwa nini anarudi, kwa nini asirudi? Ametenda dhambi, ameteleza, na yeye anakiri, anasema niliteleza. Sisi tunaona ni hatua nzuri.
Lakini Msigwa anasema aliondoka kwa sababu ya hasira.
Ni kweli.
Anasema pengine hakustahili kuchukua yale maamuzi kwa sababu yaliumiza wengi.
Ni kweli. Biblia yangu inasema hasira hutenda kwa upumbavu. Tafasiri ya Kiingereza inasema hasira hutenda kwa upumbavu. Ukichukua maamuzi yoyote wakati wa hasira, lazima tu hasira zikiisha utajuta.
Imemchukua miaka 2 Msigwa kumaliza hasira yake.
Miaka 2 iwe wiki 2, ni vile wewe una uwezo gani wa kudhibiti hasira zako. Sasa kama mtu hasira zimeisha na kumbuka alikosea, anarudi, unaanzaje kumpiga maswali badala ya kumpigia makofi kwamba karibu nyumbani, unaanza kupiga maswali. Wewe ndio tutakuona waajabu.
Umesema kuna hofu
Hofu, wengine hofu ya madaraka.
kivipi?
Yaani mimi ni mchezaji. Sasa anaposajiliwa mimi nacheza namba 3, inasajiliwa namba 3 ingine kali, mimi lazima niwe na hofu, naanza kusugua benchi, utakosa namba. Kwa Msigwa hawezi kukaa nje bila kupewa uongozi. Sisi Chadema tutakuwa watu wa ajabu kweli kweli.
Amesema yeye hajaja kufuata uongozi.
Hata kama yeye hajafuata uongozi, sisi tutampa uongozi. Kwa sababu mimi siwezi kupewa uongozi. Kwa mfano mimi wananipa, wanasema wewe uwe mwenyekiti wa mkoa, alafu pembeni namuona Msigwa yupo, na mimi nikubali kwamba mimi niwe kiongozi, Msigwa ni muongozi, ni utovu wa nidhamu.
Utakataa?
Mimi kama mimi nakataa.
Wewe kama wewe.
na Washauri na ninatoa elimu na kwa wengine kwamba huyu ndiye anatakiwa tuongoze.
Kwa nini?
Ana uwezo mpana, ana uwezo mpana, ana uwezo mkubwa mno wa kufikiria na kubalika kwa watu. Labda kama shida ni kuwa kiongozi, utasema kaa pembeni.
Kwa wengine hawana uwezo.
Tumetofautiana na ndio maana tunachagua viongozi. Tumetofautiana sana. Ndio maana kipindi fulani cha kiongozi huyu unakuta mambo yanaenda vizuri, anakuja kiongozi huyu mambo yanaharibika. Tumetofautiana, na ndicho watu kinachowaumiza, hawakubali kwamba mimi simfikii huyu. Wanaona kwa sababu wewe umekuwa mwenyekiti, ni kila mtu anaweza kuwa mwenyekiti. Sio. Uongozi kwa sehemu, sisi wengine ambao tumebahatika kupata masomo ya uongozi, uongozi wakati mwingine ni asili. Ndio maana hata ng'ombe machungani, wao wenyewe ng'ombe wana kiongozi.
Kwani mzee, nini kilimuondoa na nini kinamrudisha?
Msigwa ameondoka kipindi ambacho chama kilikuwa kinapitia kwenye uchaguzi.
Ndio.
Kuelekea uchaguzi, na sote sisi wengine ambao tuko karibu na chama tulijua kinachoendelea. Kwa mara ya kwanza Chadema iligawika. Kwa mara ya kwanza tulikuwa makundi, kwa sababu waliosimama wote walikuwa na nguvu, walikuwa na nguvu sana kwenye level ya taifa. Sasa kabla hamjafika taifa, mnaanza chaguzi za huku kwenye mikoa, kwenye kanda. Sasa wakati wengine wanafikiri wapo kuchagua viongozi, viongozi wengine wanakuwa na jicho la tatu. Wanakuwa na jicho la tatu kwamba tumpiganie huyu ashinde nafasi hii ya chini, kwa sababu tutakapofanya uchaguzi wa juu atanipa kura. Ndicho kilichotokea. Msigwa alipigwa vita sana, alipigwa vita sana. Kwa hofu. Lissu alikuwa anamuhitaji nani? Msigwa alikuwa anamhitaji Lissu. Wakati anamhitaji Lissu, Mbowe alijua huyu akipita haendi kunipigia kura. Alijua hawezi kunipigia kura. Kwa hapo ndipo ilipoanzia mvutano. Kwa kuwa watu walimtaka Msigwa, lakini aliyepelekea asichaguliwe ni mwenyekiti kumpiga vita.
Wewe uliona yaliyotokea kwa nani hapa Njombe hapa kwa huyu dada mwenyekiti Rose Mayembe.
Rose Mayembe.
Unajua kilichotokea? Yaani inapigwa danadana ili tu hawa wakose tiketi ya kwenda kupiga kura, na lile lilikuwa kosa kubwa sana.
Lakini hadi sasa uchaguzi wa Njombe hujafanyika.
Sawa,
Sasa inahusika vipi na yani kama issue ilikuwa ni
lengo lilikuwa ni kupunguza kura, wakidhani hii tumefanikiwa, lakini mpango wa Mungu lazima utimie. Tulimhitaji Lissu. Sisi ambao sio wapiga kura, tulichokifanya tulifunga na kuomba kwamba apatikane kiongozi huyu, kwa sababu sisi wengine tuliowahi mapema kumtambua mapungufu ya mwenyekiti aliyekuwepo tuliwahi kukalishwa, kwa nini mnamsema mwenyekiti vibaya?
kwa Msigwa aliondoka kwa sababu ya Mbowe,
Liko wazi na anarudi kwa sababu najua Mbowe hayupo, liko wazi, ili alihitaji kumunya maneno,
lakini hajasema hivyo yeye
hajasema, lakini mimi nikikuangalia nitajua wewe hapo una njaa au umechoka. Liko wazi, kilichoendelea kilionekana wazi kabisa, huyu ni hili. Lakini pia alipofika kule aliwahi kulisemea, hakusema kabisa kutaja jina, ila alisema kwamba Chadema tumefika sehemu ambayo sio, huwezi kulazimisha wewe tu ushinde, lazimishe wewe tu. Na ndio maana baada ya kuondoka narudi
kwamba Chadema ya sasa ni tofauti na Chadema ya zamani.
pakubwa sana,
Tofauti yake ni nini?
pakubwa sana sana.
Yaani utofauti wake ni nini mpaka inapelekea umesema Msigwa aliondoka kwa sababu ya yule aliyekuwepo. Sasa amerudi, anarudi kwa sababu ya uongozi uliopo, kwamba kipi kipya?
Kuna mambo mapya ambayo mengine ni siri ya chama, siwezi kuyasema, na mengine sio msemaji wa chama, na kwa ni ngumu mimi kuyasemea, ila walioko ndani wanajua. Usione watu hivi wanapotezwa, wanafanya nini, wameuona msimamo mkali kwanza wa mwenyekiti chama taifa, wameuona msimamo wake. Mambo haya yanafanyika hivi, wanajua kwamba huyu aliyepewa chama huyu na makamu wake hawawezi kuitwa Ikulu. Baadaye wakaja wakasema kuna maridhiano yamefanyika, hawawezi. Na ndio maana unakuta ukatili umekuwa mkali ili kuwatisha watu ndani ya chama. Sisi tulioko ndani ya chama tunajua kuna mabadiliko makubwa, na ndio maana nimekuhakikishia kwamba katiba mpya inapatikana.
Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba uchaguzi wa Chadema ulikuwa ni uchaguzi wa kuleta watu ama kuondoa watu?
Ule uchaguzi haukuwa na lengo la kuondoa watu.
Ila
Watu wale walioondoka, ndio maana na wao wamekiri kwamba walitumia hasira. Tafasiri yake hawakutakiwa waondoke, lakini ilikuwa ni hasira. Sasa mtu anaposema ilikuwa hasira, unaanzeje kupiga maswali mengi, kwa nini niliondoka? Kwa nini? Ni hasira.
lakini wanasema ni usaliti, ameenda kuungana na maadui.
Watu hawajui maana ya neno usaliti.
Wewe unaelewaje kuhusu usaliti?
Kuhama na kusaliti ni vitu viwili tofauti. Mimi nikiwa ndani ya chama,
Utofauti wake ni nini? Utofauti wake ni nini?
tofauti yake ni hii. Niko ndani ya chama, mnaendelea kuniamini, tunajadiliana, jamani, tufanye moja mbili, alafu muda huo aliyeko ndani mle anaenda kutoa siri upande wa pili.
Hiyo ndio tafsiri ya neno usaliti.
Huo ndio usaliti. Mmekubaliana, mmeoana, mke na mume, mko pamoja, alafu mwingine anachepuka. Nyie vijana mnatumia neno gani sijui, kuchiti.
Kwa hiyo Msigwa alihama, hakusaliti.
Alihama, hajawahi kusaliti na ninaamini hawezi kusaliti. Kwa mfano, imewahi usaliti. Samahani ndugu mwandishi, mimi ni mwinjilisti, usione natoa labda mifano kwenye Biblia. Yesu na wanafunzi wake wako pamoja wale 12.
Ndio.
Pale alitokea msaliti, ndo neno halisi linapotumika neno msaliti wake, bila kujua kwamba huko tunakwenda tunaenda kufanya nini. Yeye akachepuka pembeni, Jamani, mmesema hamumjui yeye, nakuja naye. Sasa sisi bado hatumfahamu vizuri. Msihofu, nitaenda nitambusu huyo huyo. Mkiona tu mtu nimembusu. Sasa busu ni tendo la upendo, kuonyesha upendo. Huyu anaonyesha upendo huku akitaka wamuue. Ule ndo usaliti. Kama unasikia habari za nani, Yuda alimsaliti Yesu. Hakuhama kwenye kundi lile la wanafunzi, ila alisaliti. Kuna watu hawajasaliti ila wamehama, ndio akina Msigwa. Msigwa hajawahi kusaliti, naamini hawezi kusaliti. Alikuwa Chadema, amehama kwenda CCM, amekuwa CCM, hajaisaliti CCM.
Kwa kule CCM, kwa hiyo CCM ameisaliti.
Amehama. Angebaki CCM alafu anatoa siri za ndani ya CCM, anatuambia sisi Chadema, angekuwa msaliti. Tunakuchagua wewe ndugu mwandishi, utasimama hapa kugombea ubunge, sawa sawa, tumekubaliana. Kumbe wewe umeenda kuchonga dili na Wachadema, wanasema mimi sitarudisha fomu. Umefika muda wa kurudisha fomu, huendi. Chama upande wa pili kinapita bila kupingwa, umekisaliti chama. Hujahama, umesaliti. Msigwa hawezi kuwa msaliti, hawezi kuwa msaliti. Yeye amehama chama. CCM amehama, Chadema amehama. Wapi amesaliti? Mimi sijaona.
Kwa hiyo kesi ya Msigwa ni special kabisa.
Yaani ningekuwa jirani na Msigwa, haijalishi ni saa ngapi, ila alivyotangaza tu ile saa 3, mimi nitakiwa niondoke hapo hapo kwenda kumpongeza.
Kwani
Amefanya jambo la hekima. Unaunganeje na watu ambao tunawalalamikia kwamba wauaji, ona kuwa kundi lao?
na alienda huko
Alienda, ndio maana sasa ameshaona kwamba huku sio, ni kweli nimeenda, lakini sio, watu wanauliwa kwa risasi ya moto kisa umeandamana. Mwandishi, mimi mjomba wangu amekufa kwenye maandamano haya, amefumuliwa risasi ya kifua, tumemzika. Ndio tulichobahatika katika waliouliwa tarehe 29, wengi ambao hatujui wamezikwa wapi. Sisi tulibahatika kumzika, pigwa risasi akiwa nyumbani kwake ndani ya fence, alafu akae huko Msigwa. Yaani anaona watu wanapigwa risasi kama zile, Msigwa aseme mimi CCM nakaa kimya. Kwa Msigwa mimi ninayemfahamu lazima angeinuka aseme. Atasemea wapi? Wakati kule ni mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi. Hawezi kukaa Msigwa na CCM ile, na ndio maana ametoka. Na nitafanya mawasiliano naye kama itatokea anakuja kanda yetu, ili kuonyesha kwamba ninakubaliana na maamuzi aliyoyachukua haya ya kurudi, lazima nimtafutie kazawadi kokote,
zawadi kumpa
lazima nimtafutie Msigwa kama hongera kwa maamuzi sahihi.
kwa maamuzi yake. Kuna namna wewe binafsi uliumizwa na maamuzi yake?
Yale maamuzi, kama kuna mtu anasema hakuumizwa, huyo sio mwana Chadema.
Kama kuna mtu anasema hakuumizwa na maamuzi,
Hakuumizwa, yani Msigwa anaondoka Chadema aseme mimi sikuumizwa, sio mwana Chadema na uitaki mema Chadema. Labda sasa kuonyesha hisia ni kiasi gani umeumia, ndio tofauti iliyopo.
kwa kama kuna watu wanashangilia leo kurudi kwa Msigwa, ni sahihi.
Mno mno. Haijalishi umeharibu kiasi gani, mwana mpotevu aliporudi kwa babaye, babake pamoja kwamba alibeba mali aliondoka nazo akatapanya, lakini babake akasema nani, kaangalieni kule ndama aliyenona, tuchinje tule tufurahi, kwa sababu amerudi mwanangu. Huwezi kumfukuza mtoto, anarudi anajuta, unasema hapana, uliondoka wewe utakuwa baba wa aina gani? Amerudi mtu anajuta, unasema ondoka. Wako sahihi sana wanaoshangilia, wako sahihi mno, wako sahihi. Na hapo ndipo chama kinaonyesha kwamba chama hiki kimekomaa.
Amesema hajaja kuleta migogoro.
Hawezi kuleta migogoro, ila sisi tunaweza tulio na huka ya migogoro Tunaweza tukamtumia yeye kama sehemu ya migogoro. Yeye amekuja. Mgogoro unaanzaje? Mgogoro unaanza pale ambapo nimesema mara ya kwanza, uwezo wa Msigwa tunautambua. Watu wanataka awe kiongozi, wewe unakataa. Sasa sisi wakati tunasema wewe uwezo wako mdogo, tumpe Msigwa, utaanza kusema analeta migogoro. Yeye amerudi, sasa mgogoro unaanzaje? Wewe ambaye amekukuta ndio utakayeleta mgogoro. Amerudi, mpokeni. Peni mkono wa pongezi. Karibu ndani ya nyumba. Anza kuleta maswali.
Kuna namna unafikiri wanachama wa Chadema wanapaswa kubadilika?
Hatuwezi kuwa wale wale miaka yote. Kuna namna na tumetofautiana kiuelewa. Kwa lazima watu wengine wabadilike, tukubali. Kwa mfano kuna watu wanafikiri kwamba hawawezi kuwa Chadema bila kuwa viongozi. Yaani wanaamini kwamba Chadema ipo ili iongozwe na wao. Sasa hiyo ni shida. Yaani ukiwa mwanachama wa kawaida Chadema itakufa mpaka uwe kiongozi. Kwa hiyo haya mambo yapo, kuna watu sehemu nyingi tutaona mlikuwa naye hata humo makanisani humo mnamuona mtu ni muumini safi, kwa sababu tu ni kiongozi, akiacha uongozi hamumuoni tena kanisani. Kwenye vikundi mbalimbali mkisema wewe pumzika, ulikuwa katibu, tumechagua katibu mwingine, unakuta mtu hamumuoni tena. Kwa hiyo kuna watu wanadhani wao ndio wanaostahili kuwa viongozi na ndio waleta migogoro. Mimi niliomba nafasi ya kuwa mwenyekiti, nilichaguliwa. Mara ya pili nilipoomba nilikataliwa. Niliwapongeza, lakini nafanya kazi kubwa kuzidi hata walioko ndani ya safu ya uongozi. Kwa kufanya kazi ndani ya Chadema sio lazima uwe kiongozi, lakini wale ambao wanafikira mgando, wanafikiri ili ufanye kazi mpaka uwe kiongozi, ndio hao wakikosa nafasi wanaleta migogoro. Lakini kuna haja ya kubadilika, kuona kwamba unaweza ukafanya kazi na sio wote mfanye kazi aina moja. Wakati huyu anacheza vizuri, wewe fanya kazi ya kumshangilia nje, kumpa hamasa, atacheza tu. Sio lazima wote mkacheze, wengine washangiliaji. Mwingine hawezi kucheza, ni kocha. Umekosea hapo, ungefanya hivi. Hiyo hiyo tu unakuta nakula hela kuliko hata anayecheza, lakini yeye ni kocha.
Mzee wangu, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanafikiri kurudi ndani ya Chadema.
Okay. Mimi neno langu la mwisho kwa hao waliotoka na wanatamani kurudi, naambia mnachelewa. Njoeni, tunawapokea.
Wanachelewa, wamechelewa.
Wamechelewa. Yaani kwa maana inatakiwa waje. Sio kwamba sisi tuliobaki Chadema ndio tuko sahihi sana. Na sisi kama binadamu tunaweza tukawaangalia wale kama wamekosea, kumbe na wao wanatuona kama tumekosea. Sasa waje tukae pamoja kama familia moja, tujadiliane, tuwe pamoja tukiwa wamoja. Lakini tukiwa pamoja kila mmoja kivyake sio chama. Maana mnaweza mkawa kundi, lakini kila mmoja yuko kivyake. Mnaweza mkawa kundi alafu mkawa pamoja, mnajadili pamoja, mnafikiri pamoja.
Tangu 2008 mpaka leo 2026, wakikwambia tutafutie mtu mmoja tu, yani ambaye, yani mwanasiasa mwanamke ambaye unamkubali zaidi ndani ya chama chako, unachagua yupi?
Mwanamke. Kama uko mtihani mgumu ambao nahisi nitafeli, huu ni miongoni.
Kwa nini?
Siku moja nimekaa najiuliza, namuuliza Mungu wangu kwamba ameipendelea vipi Chadema? Tuna wanawake majasiri wenye uwezo wazuri. Huo mtihani, ndugu mwandishi, niseme tu mapema, huo na feri mmoja
Mfano mmoja.
Yaani kwa mfano nakaa nasema okay, acha nijizime data, ngoja niseme Aida Khenani.
Ehe. Mm.
Hapana, subiri, Aida Khenani kaa kwanza. Yupo kuna dada mmoja anaitwa Rhoda Kunchela.
Ehe.
Huyu Rhoda Kunchela anafaa. Subiri, au wawili hao nimekosea, yuko Rosemary. Sasa wewe mtihani utaferi tu. Wakisema taja mmoja, angalau kwa kujitetea waseme bwana, tutafutie 10 katika nchi hii, angalau nashika peni na waandika huyu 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 huyu, nikiwacha wengine hawa, lakini hawa 10 hawa wakaonekana sawa.
Mhm. Unashika peni unaandika.
Lakini wakisema tu mmoja, okay, nitataja tu basi, hao wengine nitajitetea. Wakisema wewe ulimwacha fulani, najitetea sasa, nami ningefanyeje jamani? Wote mko wazuri. Ukienda kwenye kata humo, mimi napiga mikutano sehemu nyingi, nazunguka nje ya jimbo langu, nje ya mkoa wangu, nje ya kanda yangu.
Ehe. Mm.
Unaenda kwenye kata huku unakutana na mama, napiga injili ya Chadema, unatamani ungekuwa kiongozi siku hiyo hiyo, uondoke naye ukamweke akawe kiongozi wa mkoa. Kuna hamu naenda jimbo lingine, unaenda kuwakuta wengine. Kwa hiyo unajikuta huo mtihani nimeferi. Nitamani mimi Watanzania wapende nchi yao kuliko kupenda vyama vyao au kupenda mtu fulani kwa sababu tu ni fulani basi, lakini watangulize mbele Tanzania yetu kwanza. Ndio maana zamani kulikuwa na uzalendo sana, kama nakumbuka waimbaji wetu wa zamani, ukiondoa wanamuziki hawa akina Yoyo hawa, lakini upo wimbo mmoja wamepiga wanasema Tanzania yetu, Tanzania yetu ndiyo nchi ya. Nafikiri nyie vijana hamzipendi hizo nchi, lakini nyimbo kama hizo. Lakini mpaka leo hii ule wimbo ukipigwa kwa watu wenye mapenzi mema na nchi wanaupenda, wanaupenda. Kwa hiyo tupende nchi kwanza kabla ya kushabikia vyama. Tuipende nchi. Hilo ndo kwangu mimi ningependa Watanzania wote wajue hilo kwamba tupende nchi. Sasa anayeharibu nchi haijalishi ni nani, maadamu anaharibu nchi tutamchukia. Sio tu kwa sababu anayeharibu yuko Chadema basi mimi namshangilia. Hilo ndo.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Lakini pia mimi mwenyewe nikushukuru kwa kutenga muda wako na kuja kuongea na mimi, na nikualike tena na tena siku ukiwa na jambo lolote nataka tuongee, karibu. Karibu sana.
Na nakushukuru sana.
Asante.